Angalia mambo mawili muhimu sehemu ya pili. Hekima, ujuzi ni elimu. Kumbuka nimesema hekima ni ujuzi au ni elimu ya kile ambacho unakihitaji. Hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo hekima. Lakini ukumbuke kwamba busara ni kitu tofauti kidogo. Busara ni namna ya kutendea kazi kile ambacho wewe unakifahamu tayari. Kwa hiyo kama una ujuzi, kama una elimu lakini huitendei kazi, ni bure, ni bure. Ni sawa na kumwona daktari anavuta sigara. Kama umenielewa nipungie mkono. Yule daktari anajua kabisa, ana elimu ya kutosha kabisa kwamba sigara ni mbaya, lakini anavuta. Kwa hiyo hekima alionayo au ujuzi alionao hajauweka kwenye vitendo. Kwa hiyo haelewi. Ndoa itadumu endapo utajua kuitunza. Haleluya. Kama utajua kuitunza itadumu. Sikiliza nikwambie, wewe ambao unanisikiliza, huenda kesho na kesho kutwa unafikiria talaka. Ngoja nikwambie, wewe hujapitia uzoefu mpya. Kila unachokipitia wenzako walipitia ila wakatoboa. Haleluya. Haleluya. Kwa usije ukafikiri kwamba kuna kitu kipya. Hakuna kipya duniani. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, hakuna kitu kipya duniani, hakipo. Wewe ambao unanisikiliza, niambie ni kitu gani kipya? Hakipo. Unaweza ukasema projector ni kitu kipya. Sio kipya. Nenda kamuulize mfalme wa Babeli, alimulikiwa na Mungu mwenyewe ukutani akaona. Wewe unajidai kwamba kuna kitu kipya. Hii dunia inazunguka, tunarudi kule kule tu. Mzee Musa alikuwa anatumia mawe, ndio vilikuwa vitu vya kuandikia wakati huo. Kwani ni yapi? Usikimbilie tu neno stone, ni tablet. Leo tunatumia tablet, tumerudi kule kule kwa Musa. Unafikiri kitu? Hakuna kitu kipya, hakuna uzoefu mpya kwenye ndoa. Lazima ujifunze kwa watu waliopita zamani. Walipita pitaje? Kwa nini wewe yakushinde? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Hekima na ufahamu ni vitu muhimu sana katika mahusiano. Niwakumbushe kidogo kitabu cha Mithali sura 24 fungu lile la 3. Anasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kuimarishwa kwa busara. Kumbuka sana hili neno. Na nyumba hapa haongelei nyumba hii ambayo unajenga, sio matofali. Ingekuwa ni hii nyumba kawaida angesema nyumba hujengwa kwa matofali na kwa simenti huimarika. Hajasema hivyo. Ila anakuambia nyumba hujengwa kwa hekima na huimarishwa kwa busara. Vijana, kumbukeni tena hili, si kila unayemuona anakufaa. Hapana. Sio kila unayemuona anakufaa. Kuna wakwako special. Hosea 4:6 Biblia inaonya, inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anaongeza kusema, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kuhani maana yake ni mwakilishi. Mzee uliyeko hapa, wewe ni kuhani. Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kuna kitabu kinaitwa Mwongozo kwa ajili ya Malezi ya Watoto, akijatokea kwa Kiswahili bado, katika lugha ya mkoloni kinaitwa Child Guidance. Kimeandikwa na mwandishi maarufu sana duniani anaitwa Ellen White. Ni mwandishi maarufu sana duniani. Ninamnukuu, anasema, baba ambaye ni kuhani wa familia yampasa aongoze ibada za asubuhi na jioni. Wazee, nipungieni mkono. Unajua siku hizi ibada wanafukuziwa watoto. Tena ndio watu wamechoka kabisa, wamechoka wako hoi kabisa. Mzee anakuja anakaa kwenye kiti, anaanza kuita mtoto nani, Luka, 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 Luka. Haya, njoni tuombe. Vinakusanyika vitoto na venyewe vimechoka. Vinakaa hapo, haya. Fungua Biblia, fungua, fungua, tunataka tuombe. Kanashika, mimi ni siku hizi macho yangu hayaoni vizuri. Fungua wewe, mtoto kanafungua. Sasa baba nifungue wapi? Fungua Mathayo 1. Kanafungua. Fungu la kwanza, ukoo wa Yesu. Sasa mzee anawaza ukoo wa Yesu ili liwe somo la watu wakalale, nitasemaje? Mtoto anaanza kufokewa, wewe hujafungua vizuri. Kumbe ndio hapo hapo. Huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu. Haya, tupatie somo tukalale. Mwisho mzee anasema na mimi nikawazaa nyie mkalale. Baba ndiye mwongozaji wa ibada, ni kuhani.
Na alivyo kuhani ndivyo walivyo watu wanaowaongoza. Samahani kidogo makuhani mlioko hapa, samahani kidogo, mnisamehe kwa dakika chache. Wachungaji, wazee wa makanisa wote mnaonisikiliza, samahani kidogo. Ukitaka umjue mchungaji, angalia waumini wake. Yaani alivyo mchungaji ndivyo alivyo waumini wake. Utawaangalia. Yaani wewe usihangaike kuangalia mchungaji yukoje, mzee wa kanisa yukoje. Nenda kaangalia waumini wake. Nenda kaangalie kanisa lake. Nenda kaangalie kibweta chake. Nenda kaangalie ofisi yake. Utajua una mchungaji wa aina gani, una mzee wa kanisa wa aina gani. Yeye ni kuhani. Baba, jinsi ulivyo ndivyo watoto walivyo. Wewe ni kuhani. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Anasema kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Tatizo la ujinga wa malezi, tatizo la ujinga wa ndoa linarithishwa. Upende usipende, linarithishwa. Unavyomtendea mama yao, wanajua kabisa ndivyo wanawake wote wanapaswa kutendewa. Unavyomtendea baba yao, wanajua wanaume wote lazima watendewe hivyo. Yaani linarithishwa, ni tatizo la kurithishwa. Jifunze leo kwa ajili ya watoto wako. Katika hekima na busara utajua mchumba sahihi. Sasa sikiliza hapa. Wengine wanasema mimi nitaomba sana Mungu ili aweze kunionyesha mchumba aliye sahihi. Ngoja nikwambie, ukiwa unawaza sana habari ya mchumba na unaomba, unaweza ukaota. Na Biblia inasema ndoto huja kwa sababu ya kazi nyingi. Kazi nyingi ni mawazo. Sasa asubuhi ukiamka unasema hata Mungu amenithibitishia ndiye wa kwangu yule, maana jana niliota. Kuwa makini sana. Mithali 31 fungu la 10. Hii andika, itakusaidia sana. Mithali 31 fungu la 10. Mimi nasoma habari njema kwa watu wote, Kiswahili cha kisasa. Sikiliza anavyosema. Mke mwema, mke mwema kweli apatikana wapi? Hiyo ni mithali hiyo. Sikiliza jibu. Anasema huyo ana thamani kuliko johari. Wangapi wanajua johari hapa? Wanyoshe mikono. Johari, johari, johari. Kama hujui usiogope. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Haya. Johari ni aina ya madini. Kiukweli mnayajua tu au mmeyasikia. Tumezoea kuyaita ruby. Ni ruby. Kwa wale ambao wanaangalia moja kwa moja katika mitambo yao, wanaoangalia sasa hivi kwenye skrini, nimeweka picha ya ruby. Ruby ni madini mazuri sana. Ruby ikitengenezwa vizuri inapendeza. Ruby haipatikani juu juu. Ruby ili kuipata inakubidi uchimbe na uwe na ujuzi. Kwa nini mwanamke anafananishwa na ruby, tena anasema ameizidi ruby? Kijana nisikilize. Mwanamke mzuri ambaye atakufaa katika maisha hapatikani kiurahisi. Ni lazima umtafute. Ukiwa na hekima na busara, we kijana, utajua ni kipi cha kuombea na ni kipi sio cha kuombea. Kuna vitu vya kuchukulia hatua na kuna vitu vya kupigia magoti. Tatizo ni kwamba watu wengine wanaomba kwa vitu vya kutendea kazi. Bado hujanielewa vizuri. Ikatokea umeingia kwenye chumba chako ukaomba, Mungu wa Israeli mtenda miujiza, nishushie magunia ya mchele Baba, hata moja tu, na nipate angalau na mafuta lita 10. Ukisema amina, ukaona mchele na mafuta lita 10, usile, hayo ni ya shetani, ondoka. Mungu huwa hagawi namna hiyo. Mungu anasema utakula kwa jasho. Kwa hiyo tofautisha, kuna vitu vya kuombea. Wewe umekaa tu hapo, umekaa tu, umekaa unasubiria kwamba utapata mke mwema. Hakuna. Wewe umekaa Buzuruga miaka yote, wewe dada wa Buzuruga hawajakuona. Tembea tembea kidogo, angalau nenda Shinyanga. Sasa unasema Mungu nisaidie. Mungu anasema nitamsaidia mpaka wapi? Shinyanga hajaenda. Hekima. Ukiwa na hekima utajua namna ya kutawala hisia zako. Kumbuka kuna watu wanadhani wanapenda, kumbe wana hisia. Na nikwambie hisia ni kemikali, zinabadilika kila baada ya sekunde 5. Ndio maana kuna wakati unaamka asubuhi umenuna na hakuna aliyekuchokoza. Na kuna siku unaamka una raha, unacheka ovyo, hakuna aliyekuchekesha. Kila baada ya sekunde 5 hisia zinabadilika badilika tu. Ngoja nikwambie, usije kila mmoja ambaye unamuona amenuna usidhani unahusika na kununa kwake. Wengine ni kemikali za mwili tu. Sasa unaanza kuwaza, hivi nimemkosea nini? Ukiwa na busara utajua kutawala hisia zako, utajua kemikali zinazofanya kazi. Itafikia kiwango ukisikia tu una hasira asubuhi, utajua namna ya kujibu watu vizuri, hata kama una hasira, maana unajua hawahusiki na hasira zako, hawahusiki.
Kwa taarifa yako, nione kama nilivyo, uniache hivi hivi. Mimi sitaki kuletewa misongo na watu. Una msongo wako, ondoka nao kabisa. Eti kutwa nzima nawaza habari yako, ulinijibu vibaya, nawaza, siwazi hayo mambo, niko busy kuwaza vitu vingine. Usikubali. Ukiwa na hekima utajua kutawala hisia zako vizuri sana. Mwalimu wangu ambaye ninamheshimu sana, alinisaidia sana kunisimamia katika research yangu ya saikolojia. Wengi mnamfahamu sana, anaitwa Chris Mauki. Anasema, nami ninamnukuu, sio kila wakati kwenye ndoa ni mbalamwezi, tambarare, vicheko na furaha. Ziko nyakati kuna mapito, kutofautiana, kunyamaziana, na anasema na kutoridhishana. Jifunze kustahimili yote hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Jifunze kustahimili mangapi? Kama hujui kustahimili, ni juu yako wewe mwenyewe. Tofauti zikitokea ufanyeje? Utajifunza katika hekima. Hekima hii itakufundisha namna ya kuhimili tofauti. Njoo kila siku uanze kuchimba na kuzijua hekima hizi. Tusimame tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, hakuna mwenye hekima kuliko wewe. Katika yote haya ambayo tunayatazama, kiukweli mwalimu mkuu ni wewe. Sisi wote hapa ni wanafunzi chini ya shule yako. Hivyo katika ufahamu wowote ambao tutaupata hapa, katika shule yote ambayo tutajifunza hapa, katika hekima na busara ambayo utaigundua hapa, mwanadamu yeyote asitwae utukufu, ila ukauchukue, maana wewe ndiye mwalimu wetu.